Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo poa kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye yale ambayo mnayafanya popote pale ambapo nyinyi kwa sasa mpo. Kwa muda huu nimerejea tena na hili sakata ambalo leo ni la moto sana likimuhusu Muna Love na kile ambacho amekizungumza. Tumemsikia ametoa kauli na nimeshawaletea story ya kauli ambayo ameitoa mwenyewe kwa Insta story yake, kaandika akidai anatoa testimony muda si mrefu, na hapo watu wengi wakajua tayari mambo yameanza kuwa sawa. Lakini sasa kama mnavyojua, sisi Original East Media tupo one step ahead kwenye kila kitu. Za ndani kabisa za bungeni ambazo zimetufikia ni kwamba hali ya Muna Love bado si shwari hata kidogo. Na mtu ambaye anaandika saizi ni mtu wake wa karibu sana ambaye hawataki ionekane kama hali ya Muna Love sio nzuri. Kwa hiyo wanajaribu kumweka karibu na watu, yani kumweka karibu na public eye, vile ambavyo watu wanaendelea kumsema kwenye mitandao ya kijamii ili zile sintofahamu, maneno maneno ya hapa na pale yaishi yapungue. Lakini hali yake bado sio nzuri, japokuwa kiunafuu kipo, lakini sio kama vile ambavyo wengi mmehisi kwa sasa. Na kwa mujibu wa zandani kabisa, Muna Love mpaka hivi sasa anafuatilia makaratasi ya vibali vya watu ambao walimfanyia surgery kule Uturuki ambako alifanya kwa mara ya kwanza, ili aende zake Spain kwenda kurekebisha pale palipovurugika, sehemu ambayo imefumuka. Na unaambiwa mpaka hivi sasa amelazwa katika hospitali private sana huko Masaki jijini Dar es Salaam, na analipa kiasi kirefu sana cha pesa. Kwa hiyo anafanya juhudi kwa haraka aweze kurecover na kuweza kuzipunguza kosti ya zile hizo kosti ambazo anaendelea kuzitoa kwa sasa akiwa huko Masaki hospitali. Na of course isingekuwa huyu jamaa ambaye aliweza kumpata muda mfupi tu baada ya kufika zake Uturuki. Kuna jamaa ambaye alimpata mzungu wa kutosha tu na akamwelewa Muna Love, cause mtoto wa Kibantu, licha kwamba akafanya surgery, lakini hata before alikuwa ameumbika, mashallah. Waswahili wanakuambia mashallah. Sasa aliweza kutokea kumpenda na akawa anamfanyia vitu vingi sana Muna Love, na hivi tunavyoongea yeye ndio amechukua full responsibility kwa kile ambacho kinaendelea kwa Muna Love. So anatoa pesa zote za hospitali na ndiye pia anafuatilia makaratasi ya Muna Love Uturuki, na pia ndio anafuatilia mchongo wa kumhamishia Spain bibie Muna Love kwa ajili ya matibabu zaidi. So pia msitegemee kumuona Muna Love ana come out ama anajitokeza kuzungumza chochote kile kwa hivi sasa, kwa sababu hali yake sio shwari. Na saizi vitu vyake vingi vimekuwa vinaendeshwa na mtu wake wa karibu, kijana wake wa dukani, ambaye ndio vitu vingi anavifanya. Hata update nyingi za kumhusu Muna Love ndo anazitoa. Na hizi za ndani ndani kabisa tumezipata kutoka kwa daktari ambaye ni moja ya manesi ambao wamesimamia mchongo mzima wa Muna Love Uturuki kufanya surgery. Kwa hiyo hizi ni za ndani kabisa na wala sio feki feki news. Kwa hiyo tutegemee kuona mengi sana kwa Muna Love kwa sababu safari yake bado ni ndefu sana, sio fupi kama ambavyo mnafikiria. Na ukiacha hivyo, Muna Love pia tunamjua ni mzuri sana kwenye kukanusha. Atakuja atajaribu kutupinga sie Original East Media, lakini kama mnavyojua hatuyumbishwi na kila atakachokisema. Kawaida yetu sisi ni kuleta zile breaking news ambazo hamtoweza kuzipata popote pale zaidi ya hapa hapa. Na of course we are always one step ahead. Tunaongea kwanza alafu wengine wanafuata, zinakuwa tayari zimeenea, lakini zote huanzia hapa bungeni kwetu. Kama mnavyotujua, hatujaanza leo wala jana kuleta hizi breaking news, tumekuwa hivi from the beginning na tunaendelea kuleta mambo mazuri. Anyway, let's go back to the point. Pointi muhimu ambayo imenisogeza hapa ni hiki ambacho Muna Love anaendelea kukipitia. Amelazwa zake Masaki na ni hospitali private ambayo inamkosti kitita kirefu sana cha pesa, lakini good thing ni kwamba kapata mzungu ambaye anamhudumia.
Kila kitu. Na mzungu ni kwa bahati nzuri tunaweza kusema tu ni Mungu kampata mwezi mmoja uliopita, lakini amejitoa kwa hali na mali kuhakikisha Muna Love anakuwa sawa. Saizi wanaendelea kuprosesi makaratasi ya huduma ambayo alipata Turkey ili waweze kuhamishiwa Spain, waende kurekebisha sehemu zote ambazo zimeharibika kwa Muna Love, na baada ya kukaa sawa ndo aanze sasa zile show off ambazo alitunyambisha, alituonyesha siku kadhaa zilizopita, tukabaki midomo wazi tukiendelea kushangaa vile Muna Love ambavyo ameweza kutoka mwali mwali, katoka ng'ari ng'ari na akaturusha roho sana. Ndani ya muda mfupi tu mtandaoni kulikuwa hakupumui. Ukitoka ukiingia ukarudi unakutana na shepu jipya la Muna Love, alafu anakurusha roho sana. Lakini pia halikulasti, ndani ya muda mfupi akatoweka ghafla binivu. Na saizi anamshukuru sana huyo mzungu. Ndio maana pia anasema anampenda Yesu kwa sababu anaona Yesu licha kwamba kamkosea kwa kufanya surgery kama hivyo, lakini kafanya maajabu, kamletea mtu wa kumsaidia kurecover. Isingekuwa hivyo Muna Love angepata tabu sana, na ndio maana pia anakili kwa uwazi kabisa, tusifanye surgery, yaliyomkuta hataki kuyakumbuka tena na tena. Of course kama kawaida yake ajaribu tu kutukosoa, lakini akae akijua tumezipata kutoka ndani kabisa, tena kwa watu wa karibu, watu ambao wamemhudumia, na hatuwezi tuka disclose majina yao kwa sababu ni confidential na hatutaki kufanya hivyo kwa sababu tutaharibu credibility zetu na imani yetu kwao itatoweka, kwa sababu wametuamini na kutupa za ndani, kwa sababu wanatuamini tutatunza safety yao na hatuwezi kuharibu kibarua chao kiote nyasi. So mambo ni mazito sana kwa upande wa Muna Love na safari yake ya recovery bado sana. Kwa hiyo mpaka aende Spain arekebishwe, alafu akae sawa, ndo mtaanza kumuona Muna Love. So najua hata saizi atajaribu kutucrush na kutuhakikishia kwamba yuko sawa, lakini ukweli ni kwamba bado kabisa kila kitu hakijawa sawa kwa Muna Love. Nini kitatokea? Kama kawaida, hapa ndo sehemu pekee ambayo utajua kitakachotokea. Muhimu, baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kwa upande wangu mimi takwambia umetisha sana tu. Kwa haya machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu Original East Media tunakupenda sana, tunakuthamini sana, japokuwa pia kwa muda huu hakuna lolote la kukwambia wewe hapo zaidi ya kusema kwa heri.